Lakini kwa na ninyi watoza ushuru mkasimamie maadili yenu, mkasimamie maadili ya kutoza kodi, msiwaonee watu. Na ninyi viongozi wetu sisi wa kisiasa, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, malasi, madedi, tukasimamie vikamilifu hili swala la kodi, ili tax base yetu ikaongezeke. Ni aibu watu tuko milioni 55, walipa kodi ni milioni 2.2. Ni aibu kwa taifa. Mnafahamu kikamilifu ni kwa namna gani wakwepa kodi wanapita kwenye maeneo mbalimbali. Ukianzia kule Moa hadi Msimbati, kilomita zote 1422, kuna maeneo mengi tu wanapitisha bidhaa bila kulipa kodi. Ukienda Chongoleani kule Tanga, Mwakidira, Mwambani, Mchukuni, Marungu, Kumburu, uje Dar es Salaam Mbweni, Ununio na maeneo mengine, ni maeneo maarufu kwa kukwepa kodi. TRA mpo, vyombo vya dola wapo, waziri upo, katibu mkuu upo, wakuu wa mikoa mpo, wakuu wa wilaya mpo, makatibu tarafa mpo, wakuu wa mikoa wote ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Mmeshindwa kitu gani? Saa nyingine naonaga vitu kidogo tu kwenye TV, labda kwa sababu ya kujitangaza na wao wapo, halafu baadaye mambo yanaendelea hivyo hivyo kama kawaida. Ni lazima tulishughulikie hili. Nchi inapoteza mapato mengi. Ukienda kwenye mipaka yetu, nenda mpaka wa Sirari kule Mara, Holili na Manga, Mtukura, wafanyabiashara wanaopitisha bidhaa zao bila kulipa kodi, mimi nayo majina. Sasa ninashangaa sana makamishna wa TRA, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya hawawajui. Mwanza pale yupo mmoja anayejiita jina moja hivi, huwa anasubiri kula, anapitisha magari, anaweza akapitisha magari hata 10, na anapopeleka bidhaa zake zinauzwa kwa bei ya chini kwa sababu hakulipa kodi, na wanashirikiana na maofisa wenu wa TRA walioko katika mipaka hiyo. Inajulikana biashara inayofanyika Kariakoo, kila mmoja anaifahamu. Wako matajiri wawili ambao ndio wanaleta makonteina mpaka 700 kwa mwaka, na wale wanawaletea wengine, pamoja na kwamba wana uwezo wa kuagiza na wana tini namba, hawafanyi hivyo. Na hao wakishafanya hivyo, wakishawauzia hawa, wanakuwa natoa bidhaa kidogo kidogo, kama ni vitenge, kama ni kanga, zinatolewa pole pole, zinaingia kwenye biashara na hawatoi, hawa wengine hawalipi, wakati wana uwezo wa kuagiza hizo bidhaa wenyewe. Kweli TRA hamjui? Mkuu wa Dar es Salaam hujui? Wakuu wa wilaya hamjui? Sitaki kuziwataja wale ambao ni super kwa kuleta bidhaa leo.
Mwingine anaishia na neno agency, mwingine anaishia na neno o huko mwishoni. Lakini wanafanya, wanashirikiana, ni seko ambayo iko well coordinated. Serikali inakosa mapato. Hili swala la kufunga biashara na maduka, mchezo huo nao unajulikana. Anaenda kwa mteja, anamfungia duka, labda anamdai bilioni 2. Yule anamwambia labda nina bilioni 1 au nina milioni 800, anazikataa, halafu duka anafunga. Sasa aliyepata hasara hapo ni nani? Amekwambia akupe bilioni 1 badala ya bilioni 2, labda utaendelea kumdai siku zijazo, unafunga na hizo milioni 800 nazo unazikosa. Na baadaye anafunga duka, anaenda kuanzisha duka jingine jipya.